Shida hii. Nikienda kwa kanisa sifaidiki. Hata nikivuta sigara mastress haziishi. Hata pombe nikikunywa haifanyi kazi.
Haifanyi kazi. Haya.
Nitafanya nini? Afadhali kuendelea na zote.
Haya.
Sasa nitaongea na mhubiri. Sasa nitaongea na mhubiri. Akinikubalisha nikuje kwa kanisa tu aniombee, lakini nisiwashe sigara na pombe.
Na ndio huyo mtumishi amefika.
Nitakuja.
Ndio amefika. Ndio huyo. Anakaa chini. Mtumishi, muombee bana, muombee, muombee huyu mtu.
Habari ya leo bwana.
Ana shida, muombee.
Aniombea namna gani na mimi niko na sigara na kiona kibiriti? Mimi nataka kujiombea hapo kwa mhubiri. Muulize. Mimi nataka kushiriki kwa hii kanisa yako. Sasa utanifungia pombe na sigara. Na mimi juu ya stress.
Na ndio uko nayo.
Na ndio niko nazo. Nisipovuta sigara mimi nakaa tu hivi.
Nikuulize, unasema unataka kuja kanisa yangu?
Nataka kuja kanisa yako.
Alafu?
Ndio, lakini usinifungie sigara na pombe.
Ah!
Usinifungie sigara na pombe.
Yaani umekuja kanisa yangu, umekuwa mshirika wangu tena unavuta sigara bado?
Sigara unajua sasa sana sana kukaa bila kuvuta inauma mtu, unauma kichwa.
Sasa nikwambie,
Niambie.
kama unaona shida yenye unapitia ni mzuri, endelea kupitia.
Niambie mtumishi.
Lakini kama utaona shida ni mingi na umechoka kupitia, uamue mara moja. Utaachana sigara ama utaachana shida?
Lakini sasa hapo
Amua kwanza, utaachana sigara ama utaachana shida.
nitaacha na shida.
Sasa ukiachana shida basi achana sigara ndio upate uachane shida pia.
Na pombe.
Pombe si pia tutakuombea uachane hayo.
Ah, pombe wacha nikunywe kwanza.
Hapana. Basi sasa fanya hivi.
Pombe. Pombe ina ngoja mtumishi. Pombe inaongeza maadvice. Pombe inaongeza pombe ina si mimi sidakanyi kwa Mungu wa mhubiri.
Unaona vile unadanganya? Ai.
Sasa kudanganya kwa kanisa.
Nikuulize, pombe naongeza maadvice wapi?
Uliza.
Ukishakunywa saa hii, si unasahau shida yako unalala.
Hapana.
Ngoja kwanza, si shida yako zinapotea kidogo unalala. Ukishaamuka, shida imetoka.
Nitakunywa maji.
Shida itakuwa imeenda.
Hapana, sinaongeza ingine.
Unaongeza ingine.
Mimi nakuwa na take away.
Sasa nikuulize, uko tayari kuokoka ama uko tayari?
Uliza. Zote niwache. Ni sawa.
Si ndio nakwambia ukija kanisani lazima ukuwe na imani.
Lakini sikatai. Unajua siwezi kuja kwa kanisa ya Mungu, ati kwa nyumba ya Mungu, niwe na sigara na kibiriti.
Si ndio nimekwambia ukikuja, tukuombee kwanza wokovu. Jambo la kwanza.
Lakini usinidanganye pastor.
Sikudanganyi, ni ukweli. Bora imani, tutakuombea wokovu. Ukishakuombea wokovu, usiotaka kuacha shida. Basi sasa ukishakubali kuokoka, si ndio? Unaachana na sigara, unaachana na pombe. Tutaendelea kukuombea, usio na wasiwasi, hiyo kitu itaisha tu.
Lakini mimi sina wasiwasi, lakini sasa ningekuja huko, nikoja na hizi sigara, unaona?
Si Mungu atakujaza afya.
Hata ni sasa afya.
Atakupea afya.
Soda, soda ama nini?
Usijali. Mungu atakupea afya, tukishakuombea, wewe utaachana hizi vitu.
Hizi sigara. Kwa hivyo sasa unataka sasa.
Shida itaisha. Basi kama unaona ni mzuri, sigara ni mzuri na pombe, endelea kukaa kwa hiyo shida.
Kwa hivyo
Lakini kama unataka kuamua kuokoka, unataka shida ishe, wachana nazo ukikuja kanisani.
hebu muhubiri nikuulize.
Ndio usidanganye ukuje kanisani na bado unavuta.
Hebu nikuta hebu nikuulize hivi navuta.
Afadhali uachane nazo ndio ukuje.
Unasikia vile nasikia?
Mimi siwezi sikia vile unasikia na hata sitaki kusikia.
Unajua sasa sina stress, wewe uko na stress. Ya wafuasi wako.
Sasa kama uko na shida na unataka nikusaidie na bado unavuta, si uachane nazo kwanza ndio nikuje nikuombee.
Wewe niwache leo.
Nitakufundisha vile utaacha.
Leo ni Sunday.
Sasa kitu cha msingi hapa, umeniita nikuje hapa. Umeniambia uko na shida. Si uko na stress. Unataka kuokoka. Uachane hizi pombe na sigara. Sasa kitu cha muhimu cha maana fanya vile nimekuambia. Karibu kanisani next week Sunday. Tukuombea wokovu, tutakuelekeza. Hizi vitu utaacha, usio na wasiwasi.
Lakini ningekuja Sunday, mhubiri, sitaokoka siku hiyo. Kwanza juu ni
Basi sasa kama unataka kuokoka hiyo siku hiyo basi usikuje. Wewe kaa nyumbani, ile siku utachoka na shida yenye uko nayo ndio ukuje kanisani.
kwa hivyo nikuja kanisani sasa Sunday.
Kama umechoka na shida na kama umechoka na hii sigara. Lakini kama uko na haja nazo endelea kuvuta usikuje.
Lakini wacha afadhali uniombee hii sigara, lakini pombe usiondoe haraka haraka.
Unataka shida yako ziishe. Wewe kitu utafanya ni nini? Kubali, achana hizi vitu ndio kuja kanisani. Lakini kama pombe ni mzuri kuliko Mungu, endelea kunywa pombe yako hata usikuje kanisani.
Ningekuja pombe kidogo.
Sitaki kuja kuwa mzigo kwangu.
Sika ama hii inaitwa Braleal. Oh, Big Z. Utasikia harufu.
Roho wa Bwana atasikia. Mimi sitasikia. Roho wa Bwana ataninenea.
Lakini utajua.
Roho wa Bwana ataninenea, atasema ushakunywa. Hata kama ni glasi 5 nitajua. So kitu ya maana hapa ni mimi nakwambia na narudia.
Nikiingia kwa mlango.
Ukiingia tu kwa mlango Roho Bwana ananinenea, ananiambia kwamba umekunywa. Sasa hakuna haja nikutabiri mbele ya watu, ni aibu. Wewe kama unaona shida ni mbaya, Umekubali kuokoka. Basi wachana na hizo vitu, kuja kanisani. Lakini kama unaona shida ni mzuri, una pombe ni mzuri na sikara.
Nikuja kanisani.
Endelea kunywa sigara zako, usikuje kanisani. Sitaki kuja kuwe mzigo kwangu.
Nitawacha, lakini sasa unajua nitafaidika, lakini kama wewe niwe kama wewe.
Eh, utakuwa mzuri.
Hata pikipiki nitapata eh.
Eh, pikipiki utapata. Eh, hata kitambo kidogo utapata.
Hata hii maneno.
Eh. Eh.
Rangi iko kwa mgongo.
Eh, utakula, utakuja.
Eh.
Eh.
Hata jaketi kama hii.
Eh, jaketi ya pesa kama hii utapata.
Eya.
Sisi nakwambia.
Mimi basi.
Angalia kiatu, angalia kiatu yangu, angalia kiatu yako. Mungu atakubariki. Mimi nakwambia maisha yako yatabadilika.
Eh.
Bora umekubali kuokoka.
Eh.
Sawa sawa.
Nitavaa kama hii.
Eh, utapata kiatu mzuri kama hii. Eh, utatembea kama pata namna hii.
Hata jacket.
Jacket ni mzuri utapata.
Hata hii.
Eh. Sawa sawa. Sasa kitu ya maana.
Shida.
Eh. Sasa ndugu yangu, nakusaidia. Sawa sawa. Tuko pamoja.
Kabisa.
Na mimi niko na haraka, kuna watu wananihitaji niende niwaombee.
Eh.
Na wewe unajua muda wako unakuja nikuombee.
Eh.
Sasa nakusaidia hivi. Ukiona pombe ni mzuri, eh? Endelea kukunywa. Lakini kama unaona imekufikisha mwisho, unataka maisha yako yabadilike, ukuwe kama mimi na zaidi ya mimi, barikiwa na kuliko mimi, kuja kanisani. Mungu anasamehe, Mungu anaokoa, Mungu anaponya, Mungu anainua, na Mungu anabariki.
Na anavaa vizuri.
Ni utafaa vizuri. Sawa sawa. Sasa wewe mwamini Mungu, maisha yako yatabadilika. Sitaisha zote.
Zote.
Eh, utapata yako ile ya kuendesha kwa imani, kwa jina la Yesu.
Hata pikipiki nitakuwa nayo. Haleluya.
Amen.